Serikali ya muungano ya waziri mkuu wa Lesotho Thomas Thabane imevunjika. Hatua hiyo inafikisha mwisho wa utawala wake na kutoa fursa ya kuanza kwa mchakato wa kumaliza mgogoro wa kisiasa ambao umegubika ufalme huo tangu mwaka uliopita. Spika wa bunge la taifa Sephiri Motanyane alitangaza kuvunjika kwa serikali ya Thabane jana Jumatatu na kusema kwamba Thabane mwenye umri wa miaka 80 ataondoka madarakani Mei tarehe 22. Juhudi za kumfikia msemaji wake Thabane hazikufanikiwa. Thabane amekuwa akikabiliwa na shinikizo la kutakiwa jiuzulu kuhusiana na kesi iliyo mahakamani anayodaiwa kushirikiana na mke wake wa sasa kumuua mke wake wa zamani. Mke wake wa sasa Maesaiah amefunguliwa kesi mahakamani huku Thabane ambaye ametajwa kama mshukiwa hajafunguliwa kesi rasmi mahakamani kuhusiana na mauaji hayo.
A novel case in our country and whose determination we shall.
Thabane na mkewe wamekana kuhusika na mauaji.
In the case of Mothobi.
Sam Rapapa, naibu mwenyekiti wa chama cha All Basotho Convention ABC chake Thabane, amesema kwamba vyama vyote vyenye wawakilishi bungeni vimekubali kumuidhinisha waziri wa fedha Moeketsi Majoro kuwa waziri mkuu wa Lesotho.